Nchi ya ahadi
Ni nzuri, imejawa na asali. Oh,
mwisho wa njia
ni mzuri kuliko mwanzoni,
wa kunifikisha pale ni wewe.
Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Oh yeah.
Oh,
ni wewe Bwana, ni wewe.
Na sina mwingine Bwana,
ni wewe Bwana,
ila wewe tu Bwana wangu.
Oh, ni wewe.
Oh.
Watu maneno walionisema yalinipima mizani, lakini Yesu umeniweka huru, umenifanyia amani. Watu maneno walionisema yalinipima mizani, lakini Yesu umeniweka huru, umenifanyia amani. Asante, ninashukuru, ninashukuru Bwana,
Ndipo akanieleza tabu zote za zamani, lengo lake ni kunikamilisha, na kwa kuwa mfalme humtumaini ya Bwana,
kwa fadhili zake aliye juu sitaondoshwa.
Akanieleza magumu niliyopitia, hilo lengo lake.
Mambo vipi? Nafikiri uko na afya njema, ni mzima kabisa, na hata sisi hapa tuko vizuri. Ni muda kidogo kama mwezi hivi sijakaa katika hii meza, mambo yalikuwa ni mengi sana unajua lakini tumeanza mwezi wa tatu na niko na wageni wapya ambao kwa mwezi huu wamefungua tunasema ungwe hii ya mwezi wa tatu, na nimeona niwaite hapa nizungumze nao. Kuna mengi ya kujua kuhusu wao, naamini pia utafurahi na pengine labda kuwahi kuwasikia au umesikia kazi zao tu, lakini wao wenyewe kusikia mazungumzo yao tukiongea nao hujawahi, lakini kupitia SNS right now unakwenda kuwasikiliza na kuwaelewa vizuri. Niite Esco, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Na wageni wangu leo, hawa jamaa bwana wako na wimbo tuseme ni wasanii wa gospel Tanzania, kila mmoja na kazi zake, lakini sababu ya kuwaita hapa pia mimi nimewafahamu kupitia wimbo wao ambao wote wameshirikiana pamoja, unaitwa Ni Wewe. Bonge moja la ngoma ise. Ni wimbo mzuri sana, ni wimbo wa Mathias Walichupa ambao amemshirikisha ndugu yake GodfreySteven. Kwa hiyo niko nao hapa kuzungumza nao, na kiukweli mimi nimeona kuna baraka sana kuwaleta wa jamaa hapa. Karibuni sana.
Aisee, tunashukuru sana kwa kweli.
Nashukuru sana. Au sio?
Yeah.
Kwanza kabla ya kuenda mbali sana, naomba niwapongeze ndugu zangu.
Nashukuru.
Yeah, yani ule wimbo wenu, kazi yenu ya Ni Wewe ni moja kati ya wimbo ambao kiukweli nasema katika nyimbo za gospel ambazo zimewahi kutokea Tanzania nzuri.
Nashukuru.
Ile ni kazi nzuri sana.
Ni baraka sana, ni baraka sana kwa kweli.
Nashukuru. Okay, vipi lakini mwaka huu mwezi wa tatu tangu mwaka ulivyoanza kwa upande wenu umekaje?
Yeah. Binafsi umekaa vizuri. Tumekuwa tukifanya maandalizi ya kazi nyingi, tumekuwa tukishare idea tofauti tofauti, mimi pamoja na ndugu yangu Godfrey.
Okay.
Kwa hiyo ni mwaka ambao pia mwezi wa tatu ameachia nyimbo yake inaitwa Te Amo.
Yeah, Te Amo nimeona. Na wewe una nyimbo yako?
Yeah, na mimi ninashukuru.
Nashukuru ya.
Yeah, kwa hiyo tumekuwa ni bado tunaendelea kufanya kazi na kuziandaa zaidi.
Okay.
Yeah.
So wakatikati hapa ndio Mathias Walichupa, alafu kule mwisho ndio ni
Yeah.
Godfrey.
GodfreySteven. Umeona hawa jamaa wanaimba sana sana yani, sana yani. Sawa, nataka nijue kwanza ukaribu wenu, mlikutana wapi mpaka mkawa karibu na kufanya kazi?
Nakumbuka mimi ndo nilikuwa the first one kumtafuta. Nilimtafuta, lakini ingawa kwa mtu ambaye aliniconnect naye alinipa taarifa kwa bwana huyu jamaa nilimsikizisha kazi yako kaielewa sana.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nilivyo nikamwambia ni nani nisikizishe kazi yake, nilivyoona kazi yake ilikuwa ni kazi ya legendary. Yani na mimi mwenyewe nika feel kwamba huyu mtu anafaa kuwa mtu wa karibu. Kwa hiyo tangia pale ndo tukaanza kutafutana kwenye simu kuongea, lakini ndio tukawa hatujawahi kukutana.
Okay.
Hauwezi amini.
Oh.
The first time tumekutana ndio siku ambayo tumefanya nyimbo ya Ni Wewe.
I see.
Yeah.
Kwa Godfrey, ilikuwa ni lini hiyo?
Yes. Hii ni miezi takriban 6 iliyopita mwaka jana.
Ilikuwa mwaka jana hiyo.
Yes.
Ah.
Ya siku ambayo nakutana na ndugu yangu for the first time ndio siku ambayo tuliingiza vocal na nyimbo ikaimbwa hapo.
I see.
Yes, ila day two before ya hiyo siku kwa nawasiliana akanitumia beat. Yes, kwa ili mimi niwe nikija naelewa ni beat aina gani tunaenda kuifanyia kazi.
Okay.
Ya, kwa tulipofika pale tukabadilishana idea, Mungu mwema ikawa hivyo.
Kwa sababu ya kukutana na kujuana ni kwa sababu ya kuonana mitandaoni kwenye kazi.
Yeah. Ndio ilikuwa sababu, kazi ndio ilikuwa sababu kubwa
Yes.
Okay.
iliyotufanya. Yeah.
Na alipokutafuta pengine kufanya kazi, nataka nijue kwako uliipokeaje na ilikuwa na ugumu kiasi gani pengine?
Mimi ni ndugu yangu na ni brother ambaye nilikuwa ninamheshimu sana kabla hata mimi sijaanza kutoa kazi zangu.
Okay.
Kuna vipindi ambavyo nilikuwa navifuatilia na nilikuwa naonaga kazi yake moja ilikuwa inaitwa Hekima Yako.
Okay.
Ilikuwa inanibariki sana ile kazi. Kwa kuna brother zetu mmoja alivyokuja kutuconnect, ni director aliyenishoot Legendary. Kumbe anafahamiana na huyu ndugu kabla hata hajafahamiana na mimi. Ananiambia mkikutana na hisi mnaweza mkafanya kitu.
Okay.
Ya, kwa mimi brother ni mtu ambaye alikuwa ananibariki kabla hata tujawahi kuonana.
Ah.
Ya, kwa siku nilipopata neema ya kufanya naye kazi nilifurahi kwa sababu naheshimu kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake sana.
Okay. Okay. I see, safi sana. Mathias, home ni wapi mzee?
Naam.
Nyumbani kabisa.
Mimi home kabisa ni Sumbawanga. Ni mzaliwa wa Sumbawanga mjini.
Okay.
Yeah, nimezaliwa, nimekulia pale, nimesoma shule ya msingi, nimesoma sekondari.
Okay.
Sumbawanga sekondari, lakini after that ndo nikawa nimemove kuendelea na mambo mengine ya masomo nje ya mkoa wa Rukwa na mpaka sasa hivi nipo mjini.
Okay. Okay.
Yeah.
Una muda gani hapa da?
Dada nina takriban miezi 9.
Okay.
Yeah.
Sawa, na Godfrey, home ni wapi mzee wangu?
Yes. Mi ni Tanga.
Okay. Ah, Tanga wa nyumbani wewe.
Yeah,
Wewe homeboy kabisa. Sawa sawa.
Yeah.
yes bro.
Okay, Tanga sehemu gani kule?
Tanga Korogwe, kijiji kimoja kinaitwa Rutindi. Tuko milimani kidogo.
Na Lutindi nakujua sana huko.
Yeah.
Okay, kwa hiyo umetoka Tanga na kuja Dar kikazi, si ndio?
Mimi wazazi walikuwa huku kikazi, kwa mimi ni mkazi wa Dar kwa muda mrefu.
Ah, sawa sawa.
Yes. Yeah.
Na ulipokuwa Sumbawanga, kazi hizi za uimbaji zilifanyika au tu baada ya kuja Dar ndo ukapata nguvu zaidi ya kufanya kazi, kwa sababu pengine kuna waimbaji wengi?
Nilikuwa na passion tangia muda kitambo nikiwa mdogo. Kwa hiyo kipindi niko Sumbawanga kazi zilikuwa inaendelea, lakini haikuwa katika level ambayo ninafanya sasa. Kwa hiyo nilikuwa nipo nafanya kazi. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa napenda sana natengeneza beats za kinanda, naandika nyimbo, naimba, naenda kuomba sehemu kuimba makanisani, wananiruhusu naimba kwenye mikutano ya Injili.
Yeah.
Kwa hiyo nimeshaanza kufanya hivyo kipindi cha nyuma kabla sijafanya hapo.
Okay. Okay.
Yeah.
Godfrey, uimbaji ulianzia Tanga au rasmi baada ya kuja Dar ndo ukasema hebu nifanye?
Huduma kama huduma mimi nimeanza rasmi 2019, lakini kabla ya hapo maandalizi mpaka hiyo kazi kutoka nilikuwa najua tu nina hicho kitu. So nilikuwa naimba tu.
Okay.
Yes, lakini ilimpendeza Mungu kwamba 2019 ndio iwe alama ya mimi kuanza kuingia kwenye industry.
Okay.
Yes.
Sawa, wote mna nyimbo zenu nyuma. Ukiangalia Mathias before Ni Wewe ulikuwa na kazi zako, lakini pia Godfrey before Ni Wewe pia ulikuwa na kazi zako.
Yes.
Umeona, lakini mmekutana pamoja mkafanya wimbo Ni Wewe, wimbo ambao kiukweli kwangu mimi ukiniuliza kwa mwaka jana ni wimbo gani mzuri wa gospel bora kuliko nyimbo zote, nitakwambia ni Wewe.
Ndio.
Umeona, kama uamini baada ya mahojiano haya nitakuwekea link hapo chini kwenye description, alafu nienda kaiangalie, utaniambia ulisema kweli yes kwamba wimbo huu ni wimbo bora kabisa wa gospel kwa mwaka jana.
Ni wimbo mzuri sana. Na unasema mlipokutana ndio mkautengeneza.
Yeah.
Ulichukua muda gani pengine kukamilika, kwa sababu najua zipo hatua za kuandaa kazi.
Ilichukua takriban siku 4 kwa complete kukamilika. Kwa sababu nakumbuka ni baada ya kufanya beat composition, nilipomtumia tukaja baadaye tuka collect ideas ambazo amezipata na ambazo ninazo, tukafanya kile kitu. Baada ya kukifanya kile kitu kuna baadhi ya vitu tu vichache ambavyo tunaviadd kwa sababu beat ilikuwa ni beat flame, kwa hiyo kuna vitu vichache tukawa tunaviadd. Bas after that ikawa imekamilika na wala haikuchukua siku nyingi kuiupload tena.
Okay.
Yeah, tukafanya tu taratibu, tukaiachia audio.
Okay.
The first time tukaiachia audio ikakaa kama miezi 3 ndo tukawa ndani ya miezi 3 tukawa tumefanya video, tukaiachia video. Yeah.
Okay. Okay. Godfrey, mara nyingi tunaona wasanii wanapoachia kazi, mara nyingi mtu ambaye anakuwa anapewa collab anashirikishwa, yeye unakuta anaachiwa verse ya mwisho.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini kwenye Ni Wewe tunaona wewe ndo umefungua alafu Mathias akamalizia. Kwa nini mliamua kuipanga hivyo? Japo inatokea.
Hii niseme tu kwamba ni kwanza naweza nikasema kwa namna hii kwa sababu ni sio kitu rahisi kusema kweli kwamba fanya mtu na collaboration alafu yeye akupe nafasi ile. Karibia half song ukiangalia nimekaa mimi na half song ya mwisho amekaa yeye. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha kimungu kabisa, kilipangwa, naamini hivyo kwamba kiende hivyo. Na kama tungeharibu pattern hatuwezi jua wote ambacho kingetokea.
Okay.
Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru ndugu yangu kwa upendo wake kuniruhusu kukaa pale mwanzoni. Sio kwamba yeye alishindwa kukaa, lakini basi tu yani kuna mazingira yalitokea tu hivyo, ilimpendeza Mungu kwa.
Yeah. Kwa upande wangu mimi kama kwa sababu nilikuwa kama producer, kwa upande wangu kama producer intention yangu haikuwa yake verse 1. Intention yangu ilikuwa yake verse 2, mimi nikae verse 1 kama mwenye wimbo. Lakini sasa hawezi amini, tangia tunaanza kufanya recording mpaka tunamaliza ameshakaa verse 1 na mimi sina kabisa hiyo kumbukumbu. Ameondoka kabisa usiku, nimekaa sasa okay, ni analyze vile vitu vyote ambavyo tumevifanya kuviweka katika mpangilio mzuri. Ndio unakuja kugundua kwamba huyu jamaa amekaa verse ya kwanza.
Okay.
Nakumbuka usiku nilifanya jaribio la kuchukua verse yake ya kwanza kuiweka ya pili na ya kwangu ikawa ya kwanza. Nilichokuja kukiona ni kwamba nika feel kabisa kwamba mpangilio unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo nikawa na okay, hichi kitu kimeshakuwa, ana match kukaa verse ya kwanza sio kitu kibaya, na match kukaa verse ya pili sio kitu kibaya, as long as message ile ambayo tumeisema iko katika mpangilio ule ambao unatakiwa.
Okay.
Sure.
Au sio?
Yeah.
Umesema wewe ulikuwa ni producer. Tuseme kwa kuanzia mdundo kila kitu umefanya mwenyewe?
Yeah, kila kitu tumefanya mwenyewe.
Nice wewe jamani, noma yani. Moja ya kitu ambacho nimependa katika wimbo huu ni aina ya beat ambayo imetengenezwa mule ndani. Umeona beat moja imetulia sana, ukisikiliza hata akili yako inakuwa inakuwa sawa. Kwa hiyo kiukweli nikupongeze. Umejifunza lini hizi mambo za kuproduce nini? Kwa sababu naelewa sio wote ambao wanakuwa wanafanya uimbaji lakini pia na kuproduce.
Yeah.
Kwako wewe imekuwa vyote unafanya.
Yeah, imenichukua muda kidogo kujifunza kwa sababu njia ya kujifunza kidogo haikuwa njia ambayo ni rafiki. Kwa sababu nilikuwa naangalia mtandaoni na nini nasoma na vitu kama hivyo. Kama njia ni kama producer wengi ambao wanafanya vizuri walivyofanya siku za nyuma. Wanadhani walikuwa ni watu ambao wanafuatilia kufuatilia kazi za watu na nini. Yeah. Ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda. Ingawa sikuwa na ile passion kwamba nitaja kukaa nianze kuproduce, lakini nilikuwa napenda tu kuangalia ambavyo watu wanafanya production. Lakini mwisho wa siku basi maisha yana njia zake tena. Wewe una mipango yako kichwani, lakini maisha yana njia zake, yana kuguide, unakuta ndio kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sasa kwa wakati huo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi pengine umeproduce za wasanii wengine
Na
au ni zako tu zote?
no, kuna nyimbo za wasanii wengine nimeziproduce, lakini wengi walikuwa hawajui kama ni official producer, kwa sababu pia nilikuwa sijajiweka huko sana kuwa kama producer, nilikuwa nimejiweka kama mwimbaji.
Okay.
Lakini sasa yeah, imegeuka imekuwa ni sehemu nimeona sasa na watu wengine inaweza ikawasaidia kwa sababu yeah.
Okay. Godfrey, wewe unapiga piga vyombo kidogo?
Oh yes, na idea tu. Ya kidogo sana.
Hujaamua tu. Unajua mara nyingi msanii, unajua ni mwanamuziki, kwa hiyo unapoamua kujiweka sawa kwenye kupiga vyombo unajua pia, au sio?
Yes. Ya, ipo na inanisaidia sana kwenye utunzi wangu.
Ya, au sio?
Ya, yes.
Nataka nijue wakati mnatengeneza Ni Wewe, ulikuwa unawaza hii nyimbo ikitoka hii itakuwa kubwa sana, au ulikuwa unafanya tu basi ikawabariki wapendwa kwa mitaani?
Niseme tu jamaa alivyonitumia beat, nilikuwa namsindikiza rafiki yangu mmoja hivi, kwa hiyo nilikuwa nimevaa earphone. Sasa namsindikiza lakini sipo. Yaani beat ilikuwa inanihudumia sana. Na hata nilivyorudi nikamwomba Mungu, hiki kitu gani hiki? Naomba Mungu nisaidie. Kwa niliamini tu kwamba kila kitu Mungu anachokitoa kina watu waliokusudiwa kwenda, lakini I say hata si kimetusurprise kusema kweli, kimeenda sana.
Yeah, kweli.
Yeah.
Namshukuru Mungu sana.
Na kingine ambacho nimekipenda katika huu wimbo ni aina ya uandishi wake.
Ndio.
Kuna uandishi mzuri sana mule ndani. Nani pengine amehusika kwenye kuandika? Mmeandikiwa au ni nyinyi wenyewe mlikaa chini mkaandika?
Ni sisi wenyewe wawili. Yaani tumekaa tukashare ideas. Hichi kiwe, hichi kisiwe. Kwa sababu ukiangalia kuna verse, bridge, chorus. So tulikubaliana, yani makubaliano watu wawili kabisa, full 100 and 100.
Okay.
Yeah.
Yes, kila mtu alichangia kwa upana kabisa.
Yeah.
Na kwenye chorus, wakati mnaimba kuna sauti kwa mbali nazisikia za wadada hivi. Umeona zinasindikiza kwa uzuri kabisa pale.
Yeah.
Ni wale ni kina nani?
Aya, yule ni kwenye chorus zile sauti za kike ni za dada anaitwa Rachel. Yeah, yeye sio mtu ambaye yuko kwenye social network sana, lakini ni mwimbaji wa muda mrefu.
Okay.
Yeah,
Kana mbaya sana kwenye uimbaji we.
sasa baada ya kuifanya ile project, kwa sababu chorus ilikuwa na sauti za kiume tu za kwangu. Sasa nikaona no, hizi sauti zetu za kiume tu peke yake haziwezi, tukiweka kitu flavor ya sauti ya kike inaweza, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ikawa idea. Basi tukamtafuta yule dada, yeah.
Kwani mtu mmoja tu yule?
Yule ni mtu mmoja.
Nikajua basi labda ni kwaya kama watu watatu wanne hivi.
Hapana.
Kumbe ni mtu mmoja eh?
Mtu mmoja, lakini ilikuwa ni mchanganyiko sasa wa intake za sauti zilikuwa kwa mfumo ambao zinaweza zikatengeneza kitu kama kile.
Yeah. Anaimba sana yule dada.
Ne, anaimba, yeah, imba vizuri.
Yani anaimba sana. Na leo hapa bwana, hawa jamaa wataimba huu wimbo. Umeona, wataimba wimbo, nitawapa nafasi waimbe wimbo wote kama itawezekana. Kwa niaba ya nyinyi mashabiki, unajua kwa sababu nimewajaza sana. Kwa hiyo nitatamani watuhudumie hapa mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri baadaye baadaye kidogo watawapa kuwasikia, mtawasikiliza vizuri, au sio? Na sasa nani ambaye ameandaa hii video? Director.
Director ambaye amehusika kuiandaa hii video ni Director Sylvester ambaye yuko katika kampuni ya Cyber Inc.
Okay.
Yeah, yeye ndo alihusika kwa mambo yote, kuandika script, kuandaa video. Kwa sisi tulikuwa, mimi na rafiki yangu tulikuwa tuko katika hali ya utekelezaji wa vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye video.
No, sio.
Yeah.
Na nafikiri kama vile jamaa hii kazi aliipania pia eh?
Alafu huwezi amini, ni ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi kuliko vile alivyofanya.
No.
Na kuna kazi zingine huenda amefanya vizuri sana kuliko. Unajua kuna asili kubwa sana ya Mungu katika kufanya kazi. Vile ambavyo Mungu anavyofanya kazi afanye katika level za ufahamu wetu. Anafanya katika level za ufahamu wake. Kwa hiyo sasa inawezekana sisi tulifanya kitu simple, lakini katika ile interpretation ya kile kitu sasa ndio kunazaliwa hiyo nguvu ya kukiona kama sio kitu cha kawaida.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Godfrey, ilifanyika wapi hii video?
Yes. Hii ilifanyika mitaa inaitwa Ubungo Maziwa.
Na kufahamu.
Yes, kuna eneo fulani hivi wasanii mbalimbali hata wa secular wao wanalitumiaga. Lakini
Kuna kama godown kubwa sana hivi.
Yeah.
yes, lakini inategemea na uwezo wa director. Kuna shot nyingi sana.
Hata wimbo wa Nandy ambao ameimba na Koffi leo leo amefanyia pale pale wimbo wote.
Oh, okay. So,
Sikufahamu.
Yeah, amefanyia pale pale. Na ulichukua muda gani? Ilichukua muda gani kuandaa hii video na kukamilika?
Maandalizi yalichukua muda kidogo kutokana na kwamba vitu vingi tunafanya wenyewe. Yeah, tunaandaa vitu wenyewe, kwa inabidi tufanye kazi za kawaida, tupate pesa
Okay.
tuwekeze kwenye mziki wetu katika kununua vitu na nini. Kwa hiyo ilituchukua muda, tulichukua kama mwezi mmoja tunajiandaa tu.
Yes, sir.
Yeah, tuka kama mwezi mmoja tunajiandaa tu.
Yeah.
Lakini kushoot tunashukuru director wetu alikuwa na moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo alijaribu kutushika mkono kwa namna moja au nyingine mpaka tukakamilisha ile issue.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kazi kutoka mmetoa audio, ilichukua muda gani hadi kutoa video?
Ni baada kama miezi mitatu. Audio ilikaa miezi mitatu kabisa.
Okay. Uhitaji wa watu bwana, vipi video?
Sasa ilikuwa sio uhitaji tena, ilikuwa ni malalamishi.
Okay, lawama.
Kwamba yani mnazingua sana, hii nyimbo ni kali lakini ninyi mmeweka tu ndani hamtaki kushoot.
Sure. Mmeiweka ndani vipi?
Nikanamwambia ndugu yangu, namwambia I say
Haikuwapo uoga hiyo?
sisi hapa tulikuwa unajua kwa sababu tumefanya kila kitu wenyewe, kuna hali fulani ya kuona kitu unakichukulia kama hiki kitu cha kawaida.
Yeah, kawaida hii, kawaida ya.
Lakini sasa watu wanavyokuja kukipokea ndio sisi tunashangaa. Bwana, hivi kumbe hii nyimbo inaweza unaona unamtumia mtu, unaona unatuma link kwa mtu afu anatuma video analia. Unaona, unabaki unajiuliza ndugu yangu hii kitu iko namna gani?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo video ikatoka sasa.
Yeah.
Mapokeo ya wasikilizaji yaliwashangaza vipi?
Kwanza comment zilikuwa sio nyingi tu, lakini zilikuwa ni comment ambazo zina ushuhuda ndani. Hicho ndio kitu ambacho kwanza kilitu surprise. Unajua kuna comment zile mtu ana comment moto, ana comment nini, anaonyesha mikono juu au anasema hii kali, lakini mtu anapoanza kuandika paragraph saa akielezea situation ya mahusiano yake. Kuna mmoja nakumbuka aliandika kwenye zile comment akaandika, nilikuwa nimekosana na mtu na mke wangu. Umeona? Lakini muda no, alikuwa sio mke wake, alikuwa ni mchumba wake. Nilikuwa nimekosana naye, lakini the first time tumepanga kukutana kwa ajili ya kudiscuss kwa namna ya kufikia mwafaka mbaya wa mahusiano yetu. Alipoingia kwenye gari alinikuta niko nasikiliza wimbo wa Ni Wewe. Pale pale mazungumzo yakaisha, tukapatana.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo mtu hawezi kuweka vitu vya ndani kwenye public, lazima tu mpaka kinakuwa kimemgusa sana.
I see.
Yeah.
Na nataka nijue, unajua kiukweli wimbo huu umegusa watu wengi sana, kila aina, unajua zile. Kuna mtu yoyote mkubwa ambaye pengine ni maarufu aliwacheki akasema, vijana, huu wimbo sio mchezo, umekuwa baraka kwangu?
Yeah, I say walikuwepo, I say ni baraka sana. Ikiwepo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, lakini pia mkuu wa mkoa mstaafu ali show love, aliposti.
Yeah, Jokate. Paul Makonda.
Yes, aliposti
Yeah, lakini pia kuna wa DC Jerry Muro na naye pia ni watu wengi kusema kweli.
Yeah, Jerry Muro.
Kuna kina Taia Odero mwigizaji,
sana sana.
Yeah, namjua Taia.
kuna waimbaji wengi, hata wengine ni wasanii wenzetu lakini ambao wametuzidi, walishow love wengi, wakina Good Luck wakaongea wakasema kwamba hii kazi ni nzuri, wakina Po, watu wengi, wakina Joeli, wengi tu walijaribu kututia, na sisi ndio tulivyokuwa tunapata nguvu sasa ya
Yeah, sure.
Okay.
kusonga mbele kwa yeah.
So Mheshimiwa Jokate aliwacheki kabisa.
Yeah, Mheshimiwa Jokate alitucheki, nakumbuka ilikuwa ni siku niliwasiliana naye kwa sababu aliposti status kwenye Insta story yake. Nika comment kumshukuru kwa wanajua sio kitu chepesi. Madam, tunashukuru sana sisi kama vijana ambao tunaanza kufanya kwako hivyo kunatupa nguvu zaidi wewe kama kiongozi wetu. Nakumbuka pale tuka conversate, akanitumia namba, basi nikamcheki. Basi tangia pale nadhani tulikuwa hadi kuna event ilikuwa ni msiba wa ni siku ya shukrani kwa msiba wa baba yake, kumzika baba yake.
Ah, okay.
Yeah. Nakumbuka alitualika kabisa, tulienda na tukaminister kwenye ile event.
Aisee, safi sana.
Yeah.
Lakini wakati mnaandaa wimbo hamkuwaza kwamba bwana pengine wimbo huu utagusa mpaka viongozi?
Hawezi kuwaza. Hatukuwaza.
Aisee, hongereni sana.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kabisa kwa jinsi gani Ni Wewe umekuwa ni wimbo mkubwa sana. Nakwambia kwa sababu naona mpaka watu waheshimiwa umewagusa, kila mtu kwenye nyanja yake umemgusa kwa nafasi yake. Kwa hiyo wewe pia nikupe nafasi kwenda kutazama, alafu utaniambia Esco ulisema kweli. Unajua ni wimbo mzuri sana. Sasa wote mmeachia kazi zenu.
Yeah.
Una kazi yako inaitwa Nashukuru, lakini pia Godfrey kule ipo na kazi yake inaitwa Teamo.
Yeah, nashukuru. Yeah.
Nataka nianze na Godfrey. Kwa nini Teamo, na kwenye Teamo umezungumza nini humo ndugu yangu?
Te Amo ni neno la Kispanyola au wa Portugal wanalitumia muda mwingine lenye maana ya I love you au nakupenda. Sasa hiyo nimezungumzia juu ya upendo wa Mungu kwetu sisi.
Okay.
Jua sisi tunapokosa tunajionaga ndo basi tena, yani tunajilaumu, tunajihukumu. Lakini wanasema awazavyo Mungu kwetu sivyo sisi tunavyoona.
Okay.
Kwa Mungu anasema haijalishi ulichofanya, mimi bado upendo wangu kwako. Ya ndio maana kimaandiko kuna kama Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo all in all, Te Amo inahusu upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu.
Okay. Okay.
Yes.
Una ngoma yako ile legendary na bwana kali sana ile. Hongera sana kwa ule wimbo.
Nashukuru sana bro. Asante sana ndugu yangu.
Okay, na Mathias, wimbo wako mpya.
Naam. Unaitwa Ninashukuru. Yeah.
Humo ndani kuna nini tena kimezungumzwa?
Umo ni unajua Mungu anafanya vitu vingi sana katika maisha yetu, katika level ambazo hatukuzi expect. Kwa hiyo unajikuta hauna kitu cha kumrudishia. Unajua hata kuwa tu hai na uzima, kuzungumza, kukaa kwenye kipindi kuzungumza, unajua ni waimbaji wengi. Nakumbuka hata last time kabla tujaanza kipindi uliniambia ni watu wengi sana ambao wanafanya vizuri, lakini opportunity ya kukaa kwenye kipindi kama hiki kuzungumza pia ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni issue ambayo ni neema. Kukaa na ndugu yangu hivi tuko pamoja.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunakuwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mle nimejaribu kuelezea jinsi ambavyo nimevaa uhusika mimi binafsi kwamba Mungu amefanya kitu gani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni wimbo wa shukrani.
Okay.
Yeah.
Hivi ni mara ya kwanza mnafanya mahojiano eh?
No, tumefanya interview sehemu mbalimbali.
No, okay.
Yeah.
Online.
Online tumefanya, yeah, nadhani tumefanya.
Okay.
Ndugu yangu amefanya, amekwenda global.
Yes, mi nimefanya global.
Ah, okay.
Yes.
Yeah, lakini mimi pia nimefanya kwenye online radio.
Okay, safi sana.
Yeah.
Wazee mko vizuri. Chagua mastaa nyinyi.
Hapana.
Chagua mastaa. Na swali moja muhimu sana.
No. No.
Tutegemee lini wimbo wa pamoja tena kati ya Mathias na Godfrey?
Mwaka huu hautoisha. Tutaachia kazi. Tunajua apart kwamba tuko pamoja, lakini kila mtu ana kazi zake ambazo anazifanya kama individual artist. Kwa hiyo tunajaribu kuwekeana interval kufanya kazi zetu, lakini pindi tena wakati tutakapompendeza Mungu tunaingia tunafanya, kwa sababu hatushindwi. Hicho ni kitu chepesi.
Yeah.
Yeah.
Na mna kazi kubwa sana kwa sababu Ni Wewe ni wimbo mkubwa sana.
Yeah.
Watu wanategemea wakiwaona tena pamoja waone hawa jamaa watakujaje, kwa sababu kwenye hii wamefanya hatari. Godfrey, hilo mnatuahidi vipi sasa?
Ndio.
Kwa sababu Ni Wewe imekuwa ni kubwa sana.
Sisi huku tunasemaga neno moja kwamba ni utukufu hadi utukufu.
Man.
Kwa hiyo Ni Wewe ilienda kwa upana wake, hiyo inayokuja na mimi nayo itaenda kwa upana wake.
Okay.
Inawezekana zaidi
Okay.
Yeah.
ya Ni Wewe.
Sawa.
Yes.
Amesema Mathias kwamba kila mtu yuko na kazi zake, na mimi naona pia wote mnakuwa mna
Ndio.
Yeah.
kazi zenu.
Sure.
Lakini inawezekana mimi naona kabisa kuna watu wanatamani pengine waone Mathias na Godfrey wakiwa pamoja kama watu ambao kama kundi, lakini ukiacha hapo wana kazi zao.
Ndio.
Yaani kundi aliwabani wao kufanya kazi za kwao. Hilo mjafikiria?
Okay.
Kwa mfano kwenye mziki wa kidunia namuona Roma na Stamina wako na Rostam, lakini pia ukiacha Rostam wako na kazi zao wenyewe.
Kazi zao binafsi.
Vipi kuhusu Mathias na Godfrey waka join sasa pamoja kwa kazi za wao wawili mara nyingi, lakini pia ukiacha hivyo wanakuwa na kazi zao tofauti tofauti?
Ya tumekaa na tunalitafakari hilo, tunaendelea kulizungumzia, tunaweka kwa sababu kila kitu ni strategy, kwamba kama tulivyosema yeye yupo kama yeye, mi kama mimi, alafu kuna sisi wawili.
Yeah.
So ni swala tu la interval na tuseme tu tunalizungumzia bado hilo liko mezani.
Yeah, naona kitu kwenu, hebu mfanye hilo.
Yeah.
Amina.
Yeah, tuendelee kumuomba Mungu kwa sababu ni issue ambayo tunajaribu kuangalia namna gani ambavyo hata kama tukisema tufanye tutafanya kwa formula ipi.
Yeah. Sababu mmeiva, yani ile chemistry yenu iko vizuri, yani umeona iko vizuri.
Ndio. Amina.
So watu wanawapataje sasa mitandaoni, kama ni Instagram lakini pia ni YouTube, mmeachia ngoma zenu? Nikianza na Godfrey, Instagram na YouTube.
Yeah.
Instagram ni GodfreySteven underscore na YouTube ni GodfreySteven.
Okay.
Yes,
Kwa hiyo unaweza kwenda kufuata kule kumshauri, lakini pia na wimbo wake mpya unaweza kwenda kuangalia, kuongeza nguvu kwenye kazi yake. Mathias, Instagram na YouTube.
Mimi Instagram natumia official MathiasWalichupa. Yeah, lakini YouTube pia natumia MathiasWalichupa.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo pia unaweza kwenda kumfuata huko Bwana Mathias na kumpa support, kumtia nguvu kwenye kazi. Nimekwambia baada ya mazungumzo haya, hapo chini kwenye description nitakuwekea link ya wimbo wao Ni Wewe, ukautazame, naamini pia utaupenda na utakubariki, au sio? Kwa uchache mmeweza kuwafahamu Mathias na Godfrey walikutana wapi, lakini pia jinsi ya kuandaa wimbo wao Ni Wewe ulikuwaje. Kwa hiyo nafikiri kama ulikuwa hujawasikia basi kupitia SNS leo umeweza kuwafahamu vizuri, lakini pia na imani umefurahi, au sio? Nilikwambia mwishoni itabidi watupe uimbaji, watuimbia live kabisa. Wimbo wao Ni Wewe, kila mmoja kwa nafasi yake, wimbo wote yani nafasi na hapa kama itawapendeza, kama wataweza pia. Ila wakikataa sio mimi nimeombea mashabiki zenu kule. Mkikataa sasa mimi sipo. Nimeombea mashabiki zenu, au sio? Kwa hiyo kubwa kabisa mimi ndo nafunga hivyo. Kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi, lakini muda huu nikiwa naondoka hapa nitawaacha wao watu wage kwa wimbo wao Ni Wewe, lakini baki hapa hapa, mastori kibao, interviews nyingi zinakuja, na I hope unafurahi kuwa mwanafamilia wa SNS, au sio?
From January to December nimejua alinilinda ni wewe. Tangu mawio machweo alinipa huo mwangaza ni wewe. Nyakati za huzuni, furaha zote unanipa amani. Milimani, mabondeni, kote unakuwa nami. Nchi ya ahadi
ni nzuri, imejawa na asali. Oh,
mwisho wa njia
ni mzuri kuliko mwanzoni,
wa kunifikisha pale ni wewe.
Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Oh yeah.
Oh,
ni wewe Bwana, ni wewe.
Na sina mwingine Bwana,
ni wewe Bwana,
ila wewe tu Bwana wangu,
Oh, ni wewe.
Oh, Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe. Ujazae podo langu mishale vitani, ni wewe Bwana. Oh, ufutae uso wangu aibu na fedhea, ni wewe Bwana. Oh, hayupo mwingine wa kunifuta machozi yangu ila ni wewe. Oh, ninapokosa ujasiri na nguvu zijaponishia, msaada wangu ni wewe. Oh, nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Oh, Na mwisho wa njia ni mzuri kuliko mwanzoni, wa kunifikisha pale ni wewe, oh Bwana, ni wewe Bwana, oh ni wewe, sina mwingine ila wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe msaidizi wangu Bwana, ni wewe Bwana, oh ni wewe, oh, oh, oh Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Amen.
Umetenda mengi makuu, ninashukuru, ninashukuru Bwana, nikieleza siwezi maliza. Ninashukuru, ninashukuru Bwana. Watu maneno walionisema yalinipima mizani, lakini Yesu umeniweka huru, umenifanyia amani. Watu maneno walionisema yalinipima mizani, lakini Yesu umeniweka huru, umenifanyia amani. Asante, ninashukuru, ninashukuru Bwana, ninashukuru, nashukuru, asante, oh ninashukuru, shukuru Bwana, asante. Amen.
Nyakati za giza nene, stress kichwani akawa defender, kanijaza nguvu barabara na moyo kaja chanua, ndipo akanieleza tabu zote za zamani, lengo lake ni kunikamilisha, na kwa kuwa mfalme humtumaini ya Bwana,
kwa fadhili zake aliye juu
sitaondoshwa. Akanieleza magumu niliyopitia, hilo lengo lake
ni kunikamilisha.
Ni jemedari mwana wa Mungu, mfalme mkuu, kanielekeza shida zote nilizopitia, hilo lengo lake
ni kunikamilisha.
Seya mamiwe
kunikamili
zanikamili
kunikamilisha.
Seya dariwe